Bwana Yesu asifiwe. Basi tuketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Karibuni sana katika siku ya leo. Tunaendelea na somo letu, somo ambalo tulianza siku ya jana. Tunajifunza kwa habari ya sauti ya Mungu, kusikia na kuelewa sauti ya Mungu, kusikia na kuelewa sauti ya Mungu, kwamba Mungu anazungumza vipi na mwanadamu. Ni namna gani unaweza ukaisikia sauti ya Mungu? Kwa sababu unapoomba Mungu anajibu, lakini pia Mungu anatamani ya kwamba uyaishi mapenzi yake, uishi kusudi la kwake. Sasa kila siku, kila wakati anatoa maelekezo, anakuambia fanya hivi, fanya hivi. Sasa utaelewa vipi ile sauti yake? Tuliongozwa na somo kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 3. Samueli wa kwanza sura ya 3, ambapo tulisoma habari za Samueli. Tukasoma pale ya kwamba Samueli wa kwanza sura ya 3, neno la Mungu linasema, ukianzia mstari wa kwanza, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kwamba Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Bwana Yesu asifiwe. Katika kifungu hiki tunazisoma habari za Samueli. Nikakwambia Samueli alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anamtumikia Mungu madhabahuni. Alikuwa anaishi madhabahuni na alikuwa anaishi hekaluni. Na kwa wakati ule Eli alikuwa yuko pengine kwenye ngazi kama za askofu. Lakini Samueli alipoitwa na Mungu hakuweza kuisikia sauti yake. Na nikakwambia kwamba hata leo hii Mungu anakuita lakini unashindwa kusikia ile sauti yake. Lakini katika hiki kifungu nikakwambia pia ya kwamba Mungu hawezi akazungumza pale ambapo anajua haujaelewa. Na ndio maana hapa Samueli alipoelewa ya kwamba Mungu ndiye aliyemwita, ndipo Mungu alipoanza kutoa maelekezo. Sasa jana nikakwambia ya kwamba kuna watu wamebeba hatima za familia zao, kuna watu ni viongozi wamesimama kwenye hatima za kanisa, kuna watu wamesimama hata kwenye ngazi za kitaifa, na Mungu anatamani kusema nao, lakini usipoisikia, usipoielewa ile sauti ya Mungu, kuna vitu ambavyo utawakwamisha wengine. Kama tunavyoona Samueli, Mungu alikuwa anamuita kwa habari ya kumwambia mambo ya taifa lake, kumwambia mambo ya yule kuhani, lakini kwa kuwa alikuwa hajasikia, Mungu hakusema mpaka pale alipojihakikishia kwamba Samueli anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa namna hii unaweza ukatafakari, huyu kama alikuwa ni mtu wa hekaluni, Wa madhabahuni na anaitwa hivi na hasikii. Ni mara ngapi Mungu anakusemezesha na unashindwa kuielewa sauti yake? Nikakwambia kuna aina nne za sauti ambazo kati ya hizi ndizo ambazo wakati mwingine zinakuchanganya ushindwe kuelewa Mungu anazungumza namna vipi. Akwambia kuna sauti ya kwako mwenyewe ndani, sauti binafsi. Lakini kuna sauti ya wanadamu wengine. Sauti ya ndani ndio ile ambayo unasikia ndani yako. Kuna muda unaweza ukataka kufanya kitu fulani, unasikia sauti inakwambia jambo fulani, hili sio, usifanye hivi. Au inakuinulia hofu, haiwezekani bwana, wewe utafanyaje hivi? Mbona wale wengine ndio wanaostahili? Lakini kuna sauti ya wanadamu. Hiyo sauti ya wanadamu inaweza ikatumiwa na Mungu, lakini hata adui anaweza akalitumia. Kuna watu wengi leo hii hawajapiga hatua kwa sababu walisikiliza maneno. Aliambiwa na wazazi wake, aliambiwa na marafiki zake, akakwama kwa sababu alikuwa anawategemea. Lakini kuna sauti ya shetani, na yeye shetani anaweza akainua sauti ndani yako ambayo ikakufanya uweze kukwama. Lakini sauti ambayo nakufundisha leo ni sauti ya Mungu. Mungu anazungumza vipi? Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia mambo manne ambayo unatakiwa uweze kuyazingatia au uyafahamu ni kwamba watu wenye viwango hatari ni wale wanaoweza kuisikia, kuielewa na kuifanyia kazi sauti ya Mungu. Mungu anavyokuita ni jambo la kwanza, lakini wewe kusikia na kuelewa ni jambo la pili, lakini kufanyia kazi ni jambo la tatu. Hayo mambo yote ukiyafanikisha ndiyo yatakayokusaidia kufanikiwa katika jambo unalolifanya, iwe ni biashara, iwe ni kwenye familia, iwe ni masomo, iwe ni kwenye uongozi au jambo lolote. Ukifanikiwa kusikia Mungu anasemaje na ukaelewa na ukafanyia kazi, hapo utakuwa umeweza na utaweza kupata mafanikio. Lakini jambo la pili nikakwambia kwamba kiwango chako cha kumsikia Mungu ndicho kinachoamua Mungu aseme kwa viwango vipi. Kuna watu wakati mwingine ni wana maombi, pengine wanakuja hata kanisani, lakini ndani yao wana uchanga wa kiroho. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Neno la Mungu linasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia za rohoni, bali kama na watu wenye tabia za mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Kwa katika Kristo nako kuna watoto wachanga, kama ambavyo tunaziona hatua za ukuaji wa mtoto. Hivyo hivyo, kadiri unavyoendelea kumtafuta Mungu ndivyo unavyokuwa na kupanda viwango. Kwa hiyo Mungu akikuona huko kiwango cha mtoto, ataongea na wewe vitu ambavyo ni vya kitoto, ili ya kwamba asikuchanganye, kwa sababu anajua akikwambia mambo makubwa hautamuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna level ambayo mtoto akiwepo, ukimwambia neno, pengine ana miezi 3, ukimwambia hawezi akakuelewa. Hakuelewi, labda ufanye kwa ishara. Hata wewe mwenyewe kumuelewa inabidi uangalie ishara. Hivyo hivyo katika Kristo kuna watu ambao kiwango chao kiko chini, na hivyo Mungu hawafunulii dhahiri nguvu yake, anaendelea kuongea nao kwa viwango hivyo hivyo taratibu taratibu. Kwa hiyo kupitia kuielewa sauti ya Mungu ni njia mojawapo ambayo itakufanya uendelee kukua katika viwango vya kimungu. Lakini pointi ya tatu ambayo nilikwambia ni ya kwamba swala la kumwelewa na kumsikia Mungu sio la watumishi tu, ila ni la kila mmoja. Nikikwambia kuna watu ambao wanadhani pengine akisikia nabii, akasikia mtumishi mkubwa, anadhani huyo ndiye ambaye ana kibali cha kuzungumza au kumsikia Mungu. Hapana. As long as upo, as long as wewe uko hai, basi Mungu anatamani uweze kumsikia na anaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sifikie hatua ukaona mimi sio mtumishi bwana, mimi sina upako. Hapana. Hata kama pengine kwenye uokovu haujakulia uokovu kama wengine, umemjua Mungu hauna siku nyingi, lakini Mungu anaongea na wewe. Kwa hiyo lazima ujiweke katika hiyo nafasi. Nakwambia Mungu anazungumza na wanadamu ili tuweze kuishi mapenzi yake, kwa sababu vita kubwa ambayo adui anainua Ni ya kwamba watu wasiishi mapenzi ya Mungu, kwa sababu anajua tukiishi mapenzi ya Mungu tutapata baraka, tutafanikiwa, hatutakuwa na viwango vya kawaida. Kwa hiyo adui anachotafuta ni kwamba tutoe kwenye mpango wa Mungu, na kututoa kwenye mpango wa Mungu, njia na yeye anayoitumia tushindwe kuisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa naweza nikakupa mfano. Kwa mfano, unapokuwa una mtoto, pengine umemwagiza kitu, umemwambia niletee mwiko, akakuletea sahani, niletee bakuli, akakuletea kitu kingine. Utakuwa na mashaka sana, kwa sababu unajua kuna siku atapata shida au mbele yake kuna shimo, unamwambia usiende huko, alafu anaenda. Kwa hiyo ndio maana Mungu anatutafuta sana, yaani anatutafuta ili tuielewe sauti yake, kwa sababu anajua tusipoielewa sauti yake tutaangamia na hatutaweza kuishi na kupata mafanikio anayoyakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia njia saba ambazo Mungu anazitumia wakati wa kusema na mwanadamu. Njia saba ambazo Mungu anazitumia kuongea na mwanadamu. Leo nitazizungumza zote kwa muda mfupi, lakini kuanzia kesho nitachambua moja moja. Njia ambazo Mungu anazitumia kuzungumza na mwanadamu. Sasa wewe ambaye unasema mimi huwa Mungu azungumzi na mimi, utajipima katika hizi njia na utaweza kuelewa. Njia ya kwanza ni kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu. Njia ya kwanza ni kupitia neno la Mungu. Tukisoma kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo sasa Mungu katika neno lake hili ambalo tunaliona ameweka kila jambo kwa ajili ya maisha yetu. Unaweza ukasema hili neno kwa namna gani? Kuna wakati unaweza uko kwenye hali fulani, pengine uko kwenye hali ya hofu, pengine uko kwenye hali ya uchungu, pengine uko kwenye hali ya furaha. Unashangaa unaingia kwenye Biblia, unakutana na mstari ambao uko kwenye hiyo hiyo hali ambayo unaipitia. Wangapi walishawahi kukutana na kitu kama hicho? Yaani pengine ulikuwa una hofu, umekata tamaa, ghafla unafungua Biblia, unaanza kusoma. Kadiri unavyosoma, ghafla unaanza kupata moyo. Kuna neno unakutana nalo, linakwambia usiogope, usikate tamaa, tembea, Mungu yuko pamoja na wewe, ametuahidi hivi na hivi. Wangapi walishawahi kukutana na kitu kama hichi? Yes, kwa hiyo unaposoma Biblia lazima kwanza umtangulize Roho Mtakatifu. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa wakati huu, ninaomba ninapoenda kusoma hili neno lako likanisaidie. Utakapofanya hivyo utakuwa umezuia sauti zote za shetani, kwa sababu unaweza kuwa unasoma, umefungua Biblia, unaisoma kama gazeti, na ghafla mawazo yanaama, unahamia kwingine. Lakini unaposoma Biblia unatakiwa uisome Biblia kwa imani. Uisome Biblia kwa imani. Ukifungua mstari, usome mstari kwa imani. Mwambie Mungu, nionyeshe hilo neno lako, litafakari. Kadiri utakavyoendelea kutafakari ndivyo Mungu atajifunua na kuzungumza na wewe katika kila hali ambayo unaipitia. Hakuna hali ambayo haijaandikwa katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe sio wa kwanza kuishi. Walikuwepo watu wengi sana ambao waliishi na wakaandika, ambao Mungu aliwainua wakaandika hichi kitabu cha Biblia. Kwa hiyo ni mafunuo ya neno la Mungu ambayo yalifunuliwa kwa watu na wakaandika hiki kitabu cha Biblia. Ukisoma kuanzia mwanzo tunaona dunia na ulimwengu unavyoumbwa, uliumbwa kwa neno. Lakini mpaka Ufunuo tunaona mwisho wa ulimwengu. Kwa hiyo sasa kama ndani ya Biblia kuna mwanzo hadi Ufunuo, hivyo hivyo hata maisha yako yote yameandikwa katika hii Biblia. Hali zako zote unazozipitia, msaada wako upo katika hii Biblia, ila ni kusoma kwa namna ambayo Roho Mtakatifu akufunulie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa ujijengee tabia ya kusoma Biblia. Jijengee mstari, jijengee ile tabia, soma Biblia, soma Biblia angalau kila siku ujue unasoma Biblia. Usisome kama gazeti, soma Biblia, tafakari. Mwambie Mungu nisaidie kutafakari. Hapo ulikuwa unamaanisha nini? Hapo ulikuwa unamaanisha nini? Mungu atakuelewesha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni njia ya kwanza, kupitia neno lake. Na hii njia ni ya muhimu sana.
Ambayo adui analijua sana neno la Mungu na anawajua wana wa Mungu walio wengi ni wavivu kwa habari ya neno. Na ndio maana hata Bwana Yesu wakati anajaribiwa alimshinda yule adui, sio kwa nguvu za kuwa mwana wa Mungu, alimshinda kwa neno. Anamwambia imeandikwa, lakini na yule mjaribu alimwambia imeandikwa. Kwa hiyo adui anajua hii mistari ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati huwa napitia kwenye mitandao, kuna vitu vingi ambavyo wakati huu vinatokea. Sasa kuna wale ambao wanafanya matendo ya ushoga na nini. Sasa siku moja nikajaribu kufuatilia wale watu, nikashangaa wanalitumia neno la Mungu lakini wanaligeuza kwa maana yao. Wanasema Mungu amesema tupendane, tuwe na upendo, tupendane kwa namna kwamba tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unashangaa kwamba hawa watu wamesoma neno la Mungu na wakaligeuza, wakalitumia kwa namna yao. Hivyo hivyo hata adui ndivyo anavyofanya, kwa sababu anajua tukilijua neno la Mungu tutaweza kuyajua makusudi ya Mungu. Kwa hiyo ni maombi yangu uendelee kusoma Biblia, usome neno la Mungu, utafakari ili ukazifahamu zile ahadi za kwake. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya pili ni kupitia Roho Mtakatifu. Kupitia Roho Mtakatifu. Njia ya neno ni njia ambayo ni kuu, ambayo imekuwa ikitumika tangu mwanzo. Lakini njia ya Roho Mtakatifu, tunamwona Roho Mtakatifu baada ya Bwana Yesu kuwa amekufa, akafufuka, akapaa, tuliachiwa Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 14, natamani tusome hapo. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 14. Neno la Mungu linasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni njia ambayo Mungu anaitumia kuzungumza na mwanadamu. Anaitumia kumfunulia mafumbo. Kuna mafumbo ambayo hata wewe mwenyewe unaweza ukawa hauyafahamu, haujui kuhusu wewe, haujui kuhusu kesho yako, lakini Roho Mtakatifu anaweza kukufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Unapopitia hali yoyote ile, omba usaidizi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni msaidizi, ni mshauri wetu, ni mwalimu wetu. Kwa hiyo katika nafasi zote Roho Mtakatifu anasema na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu utamsikia katika kila hali ambayo upo. Kama ni huzuni atakufariji. Kama unataka kufanya kitu hauelewi, atakufundisha kilicho sahihi. Lakini Roho Mtakatifu huzungumza kwa sauti ya upole. Sasa zinapokuja sauti zingine na wewe ukashindwa kuisikia ile sauti, ukamzimisha Roho Mtakatifu na yeye ananyamaza. Lakini Roho Mtakatifu njia nyingine anazungumza kupitia amani. Unaweza kuwa unatamani kufanya kitu, lakini ghafla unakosa amani. Ghafla unakosa amani. Unajilazimisha. Ghafla ndani yako hamna amani. Hicho kitu wakati mwingine ni ishara ambayo Roho Mtakatifu anakuambia hichi kitu sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi leo hii alipata pengine changamoto au matatizo baada ya kufanya kitu ambacho moyo wake ulikataa. Sasa mtu nikikuuliza hapo nasema moyo wangu umekataa. Sio moyo wako, ni Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ikiwa jambo ni sahihi anakupatia amani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakutana na mtu siku ya kwanza, haufahamu, lakini mmezungumza, lakini ghafla unakosa amani. Unashindwa kuelewa, mbona kila kitu kiko sawa? Mbona namuona anatabasamu vizuri? Mbona namuona ni mzuri? Mbona namuona yuko hivi? Lakini ndani yako hamna amani, unalazimisha sana. Ghafla ndani yako hauna amani. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anakuambia kwamba kuna jambo haliko sawa. Sasa ukiwa ni mwana wa Mungu unaingia kwenye maombi. Ni jambo gani ile ambalo haliko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatumia njia ya Roho Mtakatifu kuweza kuzungumza na sisi. Kwa hiyo usipuuze ile hali ya ndani ambayo utaisikia. Umesikia huna amani juu ya kitu fulani, umeenda sehemu fulani, labda mna kitu fulani mnafanya, ghafla umekosa amani na kitu fulani ambacho kinafanyika. Roho Mtakatifu anaweza akakuzuilia hata kula. Unashangaa ghafla hauna amani.
Usilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Umepanga safari, ghafla hauna amani, usilazimishe. Au pengine ni mahusiano, ghafla hauna amani na mtu. Sio kwamba ni mbaya, unaona kila kitu kiko vizuri kwake, kila kitu ambacho wewe unakihitaji kiko vizuri kwake, lakini ghafla ndani yako amani hamna. Usilazimishe, kwa sababu ukiendelea kulazimisha, Roho Mtakatifu ana tabia ya kukaa kimya akiona umemzimisha. Kwa hiyo tusimzimishe Roho Mtakatifu. Lakini njia ya tatu ambayo Mungu anaitumia ni njia ya ndoto. Ndoto. Sasa hizi ndoto ndipo ambapo adui anatafuta sana kuweza kumchanganya mtu, kwa sababu kila mtu anao uwezo wa kuota. Hata yule ambaye ni wa Mungu, hata yule ambaye sio wa Mungu ana uwezo wa kuota. Ndoto ni nini? Ndoto ni mfululizo wa picha na mawazo ambazo huwa zinamwijia mtu wakati anapokuwa amesinzia. Unaweza ukawa umelala lakini haujasinzia, lakini ndoto zinakuijia unapokuwa umesinzia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati huo, ina maana unakuwa hauko katika hali ya ufahamu wa kawaida. Unahamishwa kutoka ulimwengu wa mwili kuingia katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu ambacho tunachokiona, wewe tunayekuona hapa, kuna wewe tunayekuona hapa, lakini kuna wewe wa ndani yako, wewe wa rohoni. Kila kitu kilianzia katika roho ndipo kikajidhihirisha katika mwili. Kwa hiyo unapolala, ile ufahamu wako wa kimwili ndio ambao unakufa. Ndio maana wewe mwenyewe unakuwa hujui kwamba nilipokuwa nimesinzia ilikuwaje. Lakini wakati umesinzia hapo hapo unaanza kujiona maeneo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Sote si watu tunaota. Sote si watu tunaota jamani. Yes. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba unahamishwa kutoka ulimwengu wa mwili unaingia katika ulimwengu wa roho, kwa sababu Mungu ni roho. Mungu ni roho. Kwa hiyo sasa ili aongee na wewe anakuhitaji uwe katika roho. Na ndio maana ukiwa rohoni kuna vitu vingi unaweza kuviona. Unaweza hata kuwaona malaika, ukajiona wewe mwenyewe, unashangaa mbona najiona mimi mwenyewe? Unajiona kwa sababu ni yule mtu wako wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watu wengi anaweza akaota pengine mtu fulani amempiga, au kuna kitu fulani amekula, au namna nyingine yoyote, lakini ghafla yale matokeo yanakuja kujidhihirisha kwenye ulimwengu wa mwili, kwa sababu ulimwengu wa roho ni dhahiri. Kwa sasa adui na yeye huwa anaitumia ile njia. Mungu anatumia ndoto, lakini na adui anatumia ndoto kuweza kuharibu kile ambacho Mungu ameweza kukiweka kwako. Kwa hiyo kuanzia siku ya kesho tutajifunza kwa namna gani Mungu anazungumza kupitia ndoto. Utajuaje kwamba Mungu anazungumza na mimi kwa kupitia ndoto? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuanzia siku ya kesho tutaangalia kwa habari ya ndoto. Mungu anazungumzaje? Kuna watu wengi sana wanaota ndoto. Hapa anakuambia mimi nikiotaga kitu kinatokea, hata kama ni kibaya. Mimi hakuna kitu naweza nisione kwenye hii familia yetu. Anaona ni kawaida, lakini kumbe Mungu anakuwa anampa taarifa. Kuna taarifa zingine ni njema Mungu anakupa ili uziombee, lakini kuna taarifa zingine zinaweza zikawa sio nzuri. Mungu anakuonyesha makusudi ya adui ambayo anakusudia kwenye maisha yako ili ubatilishe kile kitu kisisimame, lakini kwa sababu haujui unapuuzia. Mwisho wa siku kitu kikitokea unasema mimi nilijua, mimi niliona. Haujasimama kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaangalia Mungu anatumiaje hizo ndoto. Lakini njia ya nne ambayo Mungu anaitumia ni njia ya maono. Njia ya maono. Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 9, Bwana akamwambia Paulo kwa maono ya usiku, usiogope bali nena, wala usinyamaze. Kwa hiyo Mungu anatumia maono. Tunaposemea maono ni pale ambapo unaona lakini unakuwa haujalala, yaani umelala lakini haujasinzia. Kuna kulala, kuna kusinzia. Unaweza ukawa umelala tu umejiegesha, ghafla unaanza kuona vitu, unaonyeshwa vitu ambavyo ni vya ulimwengu mwingine. Hata hapa unaweza ukawa umesimama hapa, lakini unaangalia mtu, unaona vitu vingine. Mungu anakufunulia habari ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Wapo waonaji, na ndio hichi kitu ambacho huwa kinatokea, ambao wamepewa hii karama, ambao Mungu anatumia hii njia. Anaweza akawa amesimama ni mtumishi na akaanza kuona habari ya maisha ya mtu.
Ingawa hata hiyo wakati mwingine adui anaweza akaitumia yakawa ni maono ambayo si ya kimungu, lakini Mungu anatumia njia ya maono. Unaweza ukawa haujasinzia, ghafla unaanza kuona kitu fulani, ghafla unaanza kuona kitu fulani ambacho Mungu anakuonyesha. Wakati mwingine sasa kinakuwa pengine kinatokea wakati huo huo, anakuonyesha kwamba omba usimame. Kwa hiyo Mungu anatumia pia njia ya maono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupitia hizi njia zote Mungu anaweza akazungumza na kuna vitu vinaweza vikatokea katika maisha yako. Lakini njia ya tano ambayo Mungu anaitumia, Mungu anazungumza kupitia watumishi wake. Ukisoma Yeremia sura 25 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, naye Bwana ametuma kwenu watumishi wake wote, hao manabii, akiamka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hamkusikiliza wala hamkutega masikio yenu msikilize. Kwa hiyo Mungu anatumia watumishi. Kwa mfano, ninaweza nikawa nimesimama hapa, lakini kuna swali ulikuwa nalo, ghafla unashangaa naanza kuzungumzia kile kile kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako. Unashangaa, kwani huyu amejuaje? Mungu anakuwa anazungumza kupitia watumishi wake. Anaweza akazungumza na mtu mwingine pengine hata ambaye unaona kiwango chake sio kikubwa, lakini anakuja kwako anakwambia kitu fulani, au hata hajakutarget. Mko kwenye mazungumzo, mtu anaweza kuzungumza, unajua hivi na hivi, ghafla unashtuka, mbona kama huyu ananiambia kitu fulani? Au ghafla unatiwa moyo, ulikuwa umekata tamaa, unashangaa katika mazungumzo, ghafla unatiwa moyo, unapata ujasiri, unapata njia, unaelewa, unasema ah, kumbe iko hivi. Kumbe Mungu ametumia watumishi kwa sababu ameona wewe anakwambia hauelewi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla Mungu hajatumia hizi njia zingine za kufika kwa watumishi, kuna namna anakuwa amekwambia, ila akiona hauelewi, ndipo hapo anaenda kwa wengine. Watumishi anawafunulia kupitia neno lake, kupitia maono, kupitia hata ushauri, unaweza kumsikia Mungu. Kwa hiyo kama wewe ni mtumishi, lazima uwe makini sana na njia zako, uwe makini sana na maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kipindi fulani, yani sio mtumishi tu, lakini hata wewe kwenye maisha yako, kuwa makini sana na yale maneno ambayo unatoa. Kwa sababu unaweza ukatoa neno ambalo likamtia moyo mtu, lakini unaweza ukatoa neno ambalo likamvunja moyo mtu, yani maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa makini unapozungumza, ujue kabisa ndani ya maneno iko uzima. Kile kitu unachotamka kinaweza kikamtia moyo mtu au kikamkatisha tamaa. Mimi nakumbuka siku moja wakati nilikuwa tu niko kwenye semina. Kwa hiyo tukawa tunazungumza pale, wewe unafanya nini? Alikuwa ni mtu ambaye ni mentor. Mentor ni watu ambao wanawashauri watu, wanawaelekeza, wanawaongoza. Akataka kujua nini tunafanya. Sasa mimi nikamwambia kile ambacho kiko ndani yangu. Lakini baada ya kumaliza sasa akawa anatoa comment. Ile comment aliyoitoa haikuwa nzuri. Akasema, wewe bwana, hichi kitu hauwezi kufanya. Alisema hivyo. Lakini ndani yangu nikasema nakataa hili neno. Mimi najua ninaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama bado sijafika kwenye hiyo hatua ambayo nataka, lakini najua ninaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa makini sana na maneno, hata kama Mungu anawatumia watumishi. Ukiona mtu ananena neno ambalo sio sahihi, libatilishe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mtumishi. Tuliangalia kwa habari za Ana wakati huko anaomba, yule kuhani yuko kwenye nafasi ya kutamka baraka, lakini akaja kwake akamwambia, mbona kama umelewa? Na yuko kwenye nafasi kubwa, unajua. Ana asingekuwa amesimama vizuri, angekata tamaa, angesema hivi, kweli mtumishi unasema hivi? Lakini Ana alibatilisha lile jambo kwa kumwambia nia ambayo iko ndani yake. Kwa hiyo hata wewe, Mungu anawatumia watumishi, anawatumia watu, lakini kuwa makini. Hata kama mtu amekuja eti nilikuwa nakutania, afa anakutania maneno mabaya, mwambie na yabatilisha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akikutamkia yaliyo mema yapokee na uyafunike kwa damu ya Yesu ili yakapate kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya sita ambayo Mungu anaitumia ni mazingira au hali ya maisha, hali mbalimbali. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, kwa kuwa Bwana Ampendaye humrudi kama vile baba mwanawe ampendaye. Lakini pia tunaweza tukaangalia mfano wa Farao. Tukisema mazingira na hali, Mungu anaweza akakupitisha kwenye hali fulani ili uweze kuisikia sauti yake. Kwa mfano ukizisoma kwa habari ya Farao, Farao yeye Mungu alimwambia kwa namna ya kawaida, waruhusu watu wangu, lakini hakuelewa. Moyo wake ulizidi kuwa mgumu. Mungu akaachilia mapigo. Kwa hiyo hata wewe Mungu anaweza akakupitisha kwenye mambo mengine ambayo ni magumu, ili mradi usikie sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapitia kwenye jambo gumu sana, majaribu, matatizo, lakini kumbe Mungu anachotaka ni ya kwamba uisikie sauti yake, na utakapokuwa umetoka useme hakika huyu ndiye Mungu, kwa sababu anaona amekupeleka huku hauoni, hausikii, amekupeleka huku hauoni, hausikii, au amekuonya usiwe hivi, usifanye hichi na hichi, kwa sababu wewe ni mwanangu, hausikii. Ghafla anaachilia pigo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashangaa Mungu pengine amekuzuia kwamba sitaki uwe na mahusiano na huyu mtu, lakini wewe umeng'ang'ana, pengine ni ya kazini, pengine ni ya biashara, au ni mahusiano tu ya kawaida. Amekwambia sitaki uwe na huyu mtu, ametumia njia ya amani, lakini umejifariji. Unasikia kabisa huna amani ndani yako, lakini unasema ah, Bwana hapana. Hapana Bwana, haya ni mawazo. Amesikia, ametumia njia ya ndoto, amekwambia Bwana hivi na hivi na hivi. Ah, unasema hizi ndoto hata adui anazitumia. Kwa hiyo Mungu amepambana sana. Umeenda kanisani siku unasikia neno kama hilo, lakini haujafanyia kazi. Na ghafla Mungu anachoinua, anakupitisha kwenye mazingira au hali ambayo kupitia hiyo hali anakufarakanisha na huyo mtu, au anakupiga tukio kubwa sana, afu ukitoka hapo unasema huyu mtu basi, kuanzia leo basi. Bwana Yesu asifiwe. Si ilishawahi kukutokea pengine? Ya, usinyoshe mkono, lakini unaweza ukatafakari wewe mwenyewe. Kwa hiyo kupitia ile hali unashangaa mtu amekuchukia, mmefarakana, ugomvi umetokea mkubwa, au mwingine ni kazini. Mungu alikuwa anakusemezesha muda wako wa kukaa hapa umefika, toka, muda wako umeisha wa kukaa hapa. Wewe unang'ang'ana, hii kazi inanilipa, sasa nitaanzaje? Sasa Mungu anachofanya anaachilia mafarakano. Ghafla visa vinainuka, ghafla unafukuzwa kazi. Na kuanzia hapo unaanza kutafakari, sasa nifanyeje kama nimefukuzwa kazi? Kwa hiyo kupitia ile hali Mungu anaweza kukwambia sasa hivi anza kufanya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata hizi hali tunazozipitia, angalia kutafuta kwamba Mungu anasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiridhike kukaa kwenye hali fulani ya matatizo au ya magumu ukasema ni Mungu. Hapana. Kuna magumu mengine hata adui anayaachilia. Lakini magumu ambayo Mungu atayaachilia mwisho wake yatakuwa yana njia, na mwisho wake nguvu yake itakuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapitia hali ngumu, unapitia majaribu, lakini ndani yako una nguvu ya kusonga mbele. Unasikia nguvu, unasema nitasonga tu, nitavuka ili jaribu. Mungu anakuwa yuko pamoja na wewe, ingawa amekupitisha kwenye hiyo hali, lakini anataka umrudie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu vingine, mazingira au hali tunaweza tukaziona. Unaweza ukaona hata hali ya hewa, unaona ni mafuriko yanatokea, ni majanga yanatokea, lakini kumbe Mungu anatafuta watu waombe toba mbele zake ili aweze kuachilia rehema. Njia ya saba ambayo Mungu anazungumza na mwanadamu, ambayo leo ndio tunakwenda kuishia hapa, ni njia ya vitu vya asili. Mungu anaweza akatumia vitu vya asili, maumbo ya asili. Ukisoma habari za Ibrahim, Mungu wakati anataka kuzungumza na yeye kwa habari ya baraka ambayo ataachilia katika uzao wake, katika maisha yake, alimwambia toka nje. Alipotoka nje akamwambia angalia nyota. Kwa sasa wakati anaangalia nyota, kuna kitu ambacho kilikuwa ndani yake kinasemezeshwa. Akasemezeshwa kwa habari ya ile baraka ambayo atakuja kuwa nayo. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anatumia maumbo kama hayo ya vitu ambavyo tunaviona katika maisha yetu. Kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 2 inasema kwamba yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Ile nyota ilionekana kwa hawa watu. Mungu aliachilia lile umbo la ile nyota. Hata sio hawa tu ambao waliona, lakini kila mtu aliyekuwa ana maono aliiona ile nyota.
Lakini alikuwa anazungumza kwa habari ya ukuu wa yule mfalme ambaye anakwenda kusimama na anayekwenda kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anaweza akatumia maumbo mbalimbali. Kwa hiyo hizi ndizo njia ambazo Mungu anatumia kuweza kuzungumza na wanadamu. Na kuanzia siku ya kesho tutaangalia njia ya ndoto. Tutaangalia njia ya ndoto kwa upana wake. Tutaangalia vyanzo vya ndoto. Tutaangalia ndoto huwa zinatokana na nini. Unatambuaje kwamba hii ndoto imetokana na Mungu na unatambuaje hii ndoto imetokana na shetani? Lakini tutaangalia pia ndoto ambazo zimekuwa zikiachiliwa kwenye maisha ya watu na mwisho wa siku zinaleta madhara. Kuna mtu ukimuuliza anasema hii shida nilionayo ilitokea kwenye ndoto. Mimi nilipoota hivi ikawa hivi. Lakini